Saidi Kamaramo na kuikata bila mkewe kumaliza kuzungumza alilokuwa anataka kulizungumza. Akawa ameishika mkononi, kisha akasogeza kiti chake kwa kujiinua na kuvivuta mpaka karibu na Saidi Kamaramo. Akanyoosha mkono na kumsachi mafia huyo. Akatoa simu yake mfukoni, akaipangusa mara kadhaa. Akaona na T, maana haikuwa na password. Akamuuliza namba ya Bonfire alihifadhi kwa jina lipi. Saidi Kamaramo alishangaa kwa mara nyingine na kuonyesha mshituko wa wazi bila kujibu, akabaki akimtazama.
Ina maana hujanisikia?
Nimesave Boni.
Sasa nisikilize. Nampigia simu mtu wako. Nahitaji uzungumze naye. Muulize yupo wapi? Akikujibu mwambie kwamba una kazi naye. Anapaswa achukue bodaboda impeleke mpaka mtaa wa Swahili Igogo. Hapo kuna mtu atamfuata baada ya saa moja tu mbele. Hivyo tu basi.
Saidi Kamaramo alibakia kutoa macho akimtazama jamaa yule ambaye alikuwa ameweka simu sikioni, akishindwa kuelewa yale aliyokuwa anayafanya yalikuwa na maana gani. Simu ilipoanza kuita alimwekea sikioni Saidi Kamaramo.
Ah, Kigogo.
Bonifire aliitika kwa mbwembwe kwa sababu alitambua namba ya Saidi Kamaramo na alijua namba hiyo ikiingia tu simuni kwake inakuwa ni taarifa ya mchongo.
Boni,
Saidi aliita kwa upole kuliko alivyowahi kulitaja jina la mkora huyo tangu wafahamiane.
upo wapi kwa sasa?
Ah, nipo maskani bosi.
Ndiyo, wapi sasa?
Ah, Kigogo, maskani yetu leo upafahamu? Si Kigoto?
Upo na nani?
Ah, nipo na washikaji tu.
Kina nani hao?
Kina Nyemo, Chande na Kindo, wengine wafahamu.
Mnafanya nini usiku huu?
Ah, tunakulabia bosi, tutafanyaje sasa? Maisha yenyewe ndo haya haya.
Sasa nisikilize, na kazi na wewe ni ya muhimu sana na sihitaji mtu yeyote ajue mazungumzo yetu hapa. Naomba uchukue bodaboda ikusogeze mpaka mtaa wa Swahili Igogo. Kuna mtu namtuma akufuate na gari maeneo hayo hapo. Akifika hapo atakupigia simu kwa namba yake. Baada ya saa 1 atakuwa ameshafika. Usiku huu.
Sawa mkuu, umeeleweka.
Daudi alitoa simu sikioni kwa Saidi Kamaramo kisha akasimama. Saidi alipanda naye kwenye macho mpaka aliposimama. Akiwa amesimama, Daudi alikuwa akimtazama Saidi kana kwamba alikuwa akijiuliza aanze kumwadhibu kwa adhabu ipi mtu huyo, lakini bila kuzungumza neno lolote alianza kupiga hatua kuelekea mlango. Saidi Kamaramo aligeuza kichwa chake haraka haraka kisha akabubwaja.
Sasa mbona unaondoka?
Daudi aligeuza shingo na kumkata jicho adui yake huyo, pia bado hakuzungumza lolote. Akaendelea kupiga hatua mpaka akaufikia mlango na kuubamiza nyuma yake, akimwacha Saidi Kamaramo akifadhaika peke yake ndani ya chumba kile. Daudi aliukomea mlango aliokuwemo Saidi Kamaramo kwa ufunguo, kisha akaelekea mpaka sebuleni. Akamkuta Mariamu ameketi akiwa amemaliza mazungumzo yake simuni, lakini akionekana si na utulivu machoni. Daudi alibaki amesimama akimtazama msichana huyo, akijaribu kubashiri juu hali hiyo aliyokuwa nayo Mariamu. Ilitokana na nini? Kumteka Kamaramo au mazungumzo aliyofanya simuni na Saleh? Hayo ikiwa bado yanapita kichwani kwake, Mariamu alisimama na kumuuliza Daudi.
Ehe, nini kinaendelea?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Tumekusha mteka Kamaramo. Kinafuata nini?
Usipanic Mariam. Kuna watu tunapaswa kuwafuata.
Tena usiku huu? Watu gani?
Mke wa Kamaramo na huyo mjinga anayejiita Bonfire.
Wa nini sasa hao?
Bwana, hebu elewa hivyo. Tutawaleta kwa zamu, mmoja baada ya mwingine. Mwana wa boya Kamaramo amesema hawawezi kukubali kuja kwa hiari. Itabidi tuwateke pia. Zaidi amekwisha irahisisha kazi yetu. Amezungumza nao na sisi kwenda tu kuwachukua kwa ulaini kama unanawa vile. Usiogope Mariam, uko na mimi, mimi ndo kontawa.
Tunakwenda saa ngapi?
Unauliza saa ngapi tena? Tunajali muda kama ng'ombe, yani muda huu unaokuambia sasa hivi.
Na Saidi anabaki na nani?
Saidi hana ujanja tena, yuko peke yake, wala haina shaka wala nini. Atabaki peke yake.
Tunawezaje kumwacha mateka peke yake? Akitoroka je? Au ikiwa kuna watu wanamfuatilia wakija kumtorosha, si ndio utakuwa mwanzo wa vifo vyetu?
Usiwe na hofu na hilo.
Hakuna linaloweza kutokea kati ya hayo uliyoyasema. Niamini mimi Mariam. Mimi ndo Kontaa Daudi Mtumbadi. Leo nimemkalisha kigogo. Sio kama Ramo tena, boya tu huyu.
Mariamu alimtazama Daudi kisha akainamisha uso na kutazama sakafuni kwa sekunde kadhaa. Mwanamke huyo alipitisha tafakuri akilini mwake, kisha bila kuzungumza neno aliuzoa ushungi ulio kwenye moja ya masofa yaliyopendezesha sebule hilo na akaanza kupiga hatua kuelekea nje. Daudi alimsindikiza kwa macho akitafakari juu ya matendo anayoonyesha mwanamke huyo, akajikuta akiachia kite kisichokuwa na maana. Kite hicho kikawa ni kama kimempa ruhusa ya kumfuata Mariam na kuelekea kwenye safari yao, lakini moyoni alianza kuingiwa na wasiwasi juu ya mwanamke huyo, akijihadhari kuwa naye makini, la sivyo angemharibia mipango yake yote. Wakiwa njiani ndipo Daudi alimuuliza Mariam juu ya mazungumzo yake simuni na mpenzi wake Salehe. Mariam alibabaika kumjibu. Hata alipomjibu maelezo yake, Daudi alibaini hayakuwa yamenyooka. Hapo ndipo kengele ya hatari zaidi ilizidi kugonga kichwani kwa Daudi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kunusa hatari.